Muomba aoe, hawezi kuoa, wameachana, namuhakikishia wameachana muda mrefu. Eti kusema nitacheka cheka naye, nimemwambia tu baada ya muda fulani awe tayari amekamilisha vitu vyote, ameoa. Ikishindikana ndani ya huo muda nitamchukua binti tena, sio atabaki huku, naenda naye Unguja kabisa, ataenda kuanza moja Unguja. Swala la mabodyguard na swala la sheria ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe kisa una mabodyguard wako ndio utuvunjie heshima? Haiwezekani. Asijidanganye eti kisa na mabodyguard aje aharibu utu wa familia za watu. Mimi nitazalilika, lakini na yeye pia atazalilika zaidi. Kwa hiyo niko hapa, hata kama yeye mwenyewe Zuhura ataona mimi labda namuingilia kwenye mambo yake, lakini mimi namtaka kumwekea misingi ambayo baadaye au kesho na kesho kutwa anaweza akaa kwenye mstari ambao umenyooka. Fikia hatua sasa mwisho wa siku wale unajua saizi kuna vitu anachuma. Sasa kesho na kesho kutwa maana yake ataka kuwa kama tapeli yule leo. Maana kesho na kesho kutwa aseme bwana hizi mali zote zangu peke yangu, kumbe amechuma na mwenzie. Sijui kama unanielewa. Lakini kama ungekuwa kwenye ndoa, maana yake kesho na kesho kutwa inaonekana bwana hizi mali zilikuwa na za Zuhura na mwenzie Nasibu. Yeye bwana bibi dada Zuhura kama atakubali kuachana, ataachika, hataki vile vile ataachika. Kama ndoa hamna basi atarudi tu nyumbani. Lakini mimi hata mama huwa tunakosanaga. Kwa sababu kinachotokea ni mama yeye anaridhika kwa haya mambo kwa sababu labda kuna kitu fulani anapata. Yaani yeye anakubali kutukanika kwa sababu ya jambo. Ni vitu viwili tu. Aidha bidada haolewe, ikishindikana bidada arudi nyumbani, akaanze maisha yake ya kinyumbani. Huu upuuzi upuuzi mimi sitaki tena kuona ukiendelea. Hilo ndo kubwa ambalo mimi limenileta.
Wewe umekuja kuachanisha mahusiano ya watu.
Ndio maana nikasema kwamba sijaja kwa lengo la kuachanisha mahusiano ya watu, lakini kama itashindikana swala la ndoa ambalo tutakuwa upande mzuri kabisa, Mungu mwenyewe ataridhia, basi ni bora waachane. Mimi na yeye ni baba mmoja, lakini tuna tofautiana tu mama. Kwa hiyo mimi kwa kidini kabisa mimi ni baba yake ambaye ni kaka yake wa baba mmoja.
Bwana, tupo na mwanakamati mkuu hapa Cheche bin Kopa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh vipi?
Gudi gudi.
Alhamdulillah, Mungu anasaidia bwana.
Nyonge sana mzee wangu.
Uchovu tu wa safari, sababu tumetoka Unguja saa hizi ndo tunafika hapa muda si mrefu. Kwa hiyo ukiona nimekuwa mnyonge sana kwa sababu tu ya uchovu wa safari.
Wanasema siku zote jogoo la shamba liwiki mjini. Unaweza kuunguruma huko Dar es Salaam.
Hiyo sio tatizo, sio tatizo. Mimi nimekuja nikiwa nimejidhatiti, nimejipanga, lakini nimekuja kwa malengo makuu kabisa, kwa sababu kikubwa mimi nimekuja kusimamia jambo ambalo liko sahihi. Yaani mimi nimekuja kukaa sehemu ambayo ni sahihi, upande ambao Mungu mwenyewe anauhitaji. Kwa hiyo siogopi mtu akiniambia sijui jogoo la shamba liwiki mjini. Kwanza hayo maneno ya wahenga hayo, mimi wahenga waga siwaelewagi sana. Kwa hiyo hao maneno yao wenyewe yanageuka geuka tu hayo, kwa sababu aliyesema mwenda pole sijui ajikwai ndio huyo alosema haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo mimi hao wahenga siwasikilizi. Mimi ninachojua nimekuja kufanya kitu ambacho kinahitajika kifanyike, na nimekuja kwa malengo fulani kwamba nimekuja leo nakuja kufanya hiki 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 na hiki.
Bwana, tunaona familia kama inakuchukulia wewe ndo mwenye uzito fulani hivi, yani mpaka umeitwa sasa kuja kulimaliza hili swala. Kabla tujaendelea mbele, una nafasi gani katika familia na mpaka wanakupa huo uzito wote? Na mimi kuangalia naona kawaida tu.
Na ni kweli ukiniangalia tu hivi kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukaniona ni mtu wa kawaida, lakini kwenye vyeo vya kifamilia mimi ni mkubwa kweli kweli. Yaani bidada Zuhura ili aweze kuolewa ni lazima mimi ndo nikashike mkono pale, ndio yeye anaweza kuolewa. Mimi na yule bwana bidada, mimi na yeye ni baba mmoja, lakini tuna tofautiana tu mama. Kwa hiyo mimi kwa kidini kabisa mimi ni baba yake ambaye ni kaka yake wa baba mmoja. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nimekuja hapa, lengo nimesikia vitu vingi hapa. Huwa tunatuma sana wawakilishi waje huku walifuatilia hili jambo la bidada Zuhura, lakini tunaona mambo hayaendi hayaendi, na kutokana na ubize tu wa kazi na mimi nikajikuta sasa nashindwa kuja, lakini kwa kipindi hiki sasa niko likizo, maana nimeona nije sasa nilipambanie mwenyewe hili swala, nihakikishe linakaa sawa sawa, kwa sababu isije ikafikia hatua tukawa tunamkosea Mungu watu wote kwa sababu ya tatizo la mtu mmoja. Sasa sisi hatuwezi kukubali kuingia kwenye hiyo dhambi. Ndio maana unanikuta nimekuja na nimekuja na nguvu zote, na nitahakikisha hili swala linakaa sawa sawa.
Bwana Diamond bila kukupa wewe mkono hakuna ndoa.
Hakuna ndoa, hawezi, asijidanganye. Kwa sababu tukienda kidini kabisa, baada ya kutoka baba watafuata kina baba wadogo, atafuata babu, lakini mwingine kabisa ambaye ana ruhusa ya kuweza kumuozesha yule bidada basi ni kaka yake wa baba mmoja. Kwa hiyo hata kama ana kaka wa mama mmoja hana hiyo ruhusa kidini kabisa. Kwa hiyo mimi ndo maana nikakwambia kwa jina lingine unaweza ukaniita mimi ni baba.
Kitu gani ambacho umekuja wewe kukiweka sawa? Iko ni cheo chako, hatujakataa. Lakini kuna sintofahamu nyingi sana kati ya familia yenu ya Bikopa pamoja na familia ya Baba Dangote. Kitu gani wewe unaenda kukiweka sawa na unatumia njia zipi labda?
Akikubwa kwanza niseme tumechoka kutukana, sababu kinachoendelea ni kututukana au kututukanisha. Kukaa na binti wa mtu kama vile alafu hakuna chochote kinachoendelea ni kututukana. Lakini sisi tukiendelea kukaa kimya, tafsiri yake tumekubali kutukanwa. Sasa kwenye swala la kifamilia, mimi binafsi yangu au sisi binafsi yetu hatuwezi kukubali kutukanwa na mtu mmoja kwa sababu fulani, eti kisa tu ana kitu fulani au ana jambo fulani ndo tukubali familia kama familia itukanike. Hapana. Kwa cha kwanza mimi nilichokuja kukisimamia ni vitu viwili tu. Aidha bidada haolewe, ikishindikana bidada arudi nyumbani akaanze maisha yake ya kinyumbani. Huu upuuzi mimi sitaki tena kuona ukiendelea. Hilo ndo kubwa ambalo mimi limenileta.
Wewe umekuja kuachanisha mahusiano ya watu.
Ndio maana nikasema kwamba sijaja kwa lengo la kuachanisha mahusiano ya watu, lakini kama itashindikana swala la ndoa ambalo tutakuwa upande mzuri kabisa, Mungu mwenyewe ataridhia, basi ni bora waachane.
Ila mimi naamini Zuchu mpaka sasa hivi mpaka wanamuita king'ang'anizi. Maana yake yeye ndo amempenda zaidi Diamond. Unawezaje kumwachanisha wewe kama mjomba, sijui kaka?
Swala la kuachana halihusiani na upendo wenu. Nyinyi kama mnapendana basi mfate taratibu. Hili ni swala la kisheria kabisa. Yaani Mungu mwenyewe alishaweka taratibu zake kwamba ni hivi hivi hivi. Na ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba sisi hatuwezi kukubali kutukanika kwa sababu ya jambo fulani la mtu fulani. Unajua hapa kinachotokea, ndio maana muda mwingine mimi hata mama huwa tunakosanaga. Kwa sababu kinachotokea ni mama yeye anaridhika kwa haya mambo kwa sababu labda kuna kitu fulani anapata. Yaani yeye anakubali kutukanika kwa sababu ya jambo fulani. Lakini kwa mama hii kwao ni wanaweza wakalichukulia ni jambo la kawaida, ila kwa sisi sasa wanaume, unajua mwanaume ndo ukoo. Ukisikia mwanaume ujue mwanaume ndo ukoo. Mtoto wa kike yeye hahusiani kabisa na ukoo. Kwa hiyo sisi ndo tuna uchungu na huu ukoo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubaliana sasa huu ukoo wetu utukanike kwa sababu ya mtu fulani ana wadhifa fulani au ana kitu fulani ndo aweze kutukanisha ukoo wetu. Hilo swala sisi hatuwezi kulikubali kabisa. Kwa hiyo yeye bwana bibi dada Zuhura kama atakubali kuachana ataachika, hataki vile vile ataachika. Kama ndoa hamna basi atarudi tu nyumbani.
Ila akiondoka kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni dhahiri shairi kwamba pia hata kule WCB patakuwa na sintofahamu tena, huenda pia akafukuzwa vile.
Swala la kazi lina mikataba. Yaani huwezi kumfukuza tu mtu eti kama kuku eti ondoka au fanya hivi. Kama tuna mikataba tulisainiana tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki, alafu baadaye ikaja mahusiano. Mimi naamini walianza kufanya kazi kabla hayo mahusiano. Kwa hiyo swala la kazi lipo kimikataba, swala la mahusiano ndio hayo holela holela. Sasa sisi tunataka na kwenye mahusiano kukuwe na mikataba. Na ndio maana tunaitaka ndoa sasa. Sababu usifikie hatua sasa mwisho wa siku wale unajua saizi kuna vitu wanachuma. Sasa kesho na kesho kutwa maana yake anataka kuwa kama tapeli yule. Maana kesho na kesho kutwa aseme bwana hizi mali zote zangu peke yangu, kumbe amechuma na mwenzie. Sijui kama unanielewa. Lakini kama angekuwa kwenye ndoa, maana yake kesho na kesho kutwa inaonekana bwana hizi mali zilikuwa na za Zuhura na mwenzie Nasibu. Ushanielewa? Sasa sisi hatutaki masuala ya utapeli na hilo swala mimi sitaki kulizungumzia sana, lakini mimi ninachotaka ni haki ionekane.
Mbona kama nyinyi pointi yenu kubwa sasa imekuwa kwenye mali, na dhandani nasikia nyinyi mmekuwa kipaumbele zaidi, kwa sababu kama Bi Khadija Kopa anapewa kipaumbele zaidi cha kupata mshiko kuliko nyinyi upande wa kiume.
Nafikiri swala la mshiko sisi sio watu ambao tunalifuatilia sana. Sisi kama mimi ukiniangalia mimi na kazi zangu mwenyewe ambazo nafanya, kwa hiyo siwezi kuranduka na mali za mtu, sijui kama unanielewa. Lakini kikubwa sisi tunasimamia haki ya yule ndugu yetu. Kama mimi nasimamia haki ya mdogo wangu au mwanangu. Sijui kama unanielewa, kwa sababu kuna leo, kuna kesho. Mimi sitamani kesho anakuja na virago vyake, anarudi nyumbani hana hili wala lile, aje kuanza maisha mapya kabisa nyumbani pale. Mimi nitazalilika, lakini na yeye pia atazalilika zaidi. Kwa hiyo niko hapa, hata kama yeye mwenyewe Zuhura ataona mimi labda namuingilia kwenye mambo yake, lakini mimi namtaka kumwekea misingi ambayo baadaye au kesho na kesho kutwa anaweza akawa kwenye mstari ambao umenyooka. Kwa hiyo hilo sio yeye tu, Nafikiri mimi ni mtu ambaye masiara masiara haya sipendi.
Nasikia anakuogopa sana.
Kwa hiyo mimi kwenye ule ukoo mzima, mimi hata mama mwenyewe nilivyomwambia nakuja huko, akawa ananiambia kuna nini? Kwa nini unakuja? Kwa sababu ananijua mimi bwana, ujinga ujinga huu huwa sipendi.
Diamond ana mabodyguard wengi.
Swala la mabodyguard na swala la sheria ni vitu viwili tofauti. Yaani wewe kisa una mabodyguard wako ndio utuvunjie heshima? Haiwezekani. Asijidanganye eti kisa na mabodyguard aje aharibu utu wa familia za watu.
Kuoa ni lazima kama mnamforce.
Sasa kama sio lazima, si ndio umwache mtoto wa watu, kwa nini umchezee?
Wewe akiwa na mahusiano na Zuchu lazima muoe. Kwani Zuchu ni mtu wa kwanza Diamond kuwa naye?
Sasa kama sio wa kwanza, hao wengine waliridhika, familia zao ziliridhika, sisi wengine tumekulia kwenye misingi ya kidini. Sasa inakuwaje sasa mtu mmoja tu aje atuharibie sisi, hata kesho tushindwe kitu cha kumjibu Mungu kwamba bwana, ilikuwaje yule binti wenu mlimuona hamkumuona? Tulimuona, kwa nini mlimwacha? Sisi hilo swala
Yaani tunachomaanisha Zuchu, Diamond ndo mtu wake wa kwanza. Mbona watu waliokuwa nyuma hamjai kuwasukuma hivyo yani?
Nafikiri ni sio kwamba hatujawasukuma, ila inawezekana nyinyi hamkupata tu taarifa kwa sababu labda hao watu hawakuwa maarufu kama ambavyo yupo huyu bwa mdogo nani Nasibu. Mimi namuita nani Diamond sijui Nasibu. Hawakuwa maarufu hivyo. Kwa hiyo kipindi tunawasukuma kuna wengine ndio hivyo wanajitoa, wanafanyaje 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 na mambo yanakuwa kama hivyo mpaka bidada hadi leo bado hajaolewa. Lakini hatukukaa kimya, tuliwasukuma, lakini tu hamkupata hizo taarifa kwa kuwa labda wao hawakuwa maarufu. Hili la sasa hivi mnalipata pata kwa sababu huyu bwana Nasibu yeye ni maarufu, ndio maana nyinyi sasa mnapata hizo taarifa.
Bwana, tunataka kujua kitu kimoja. Kwa wewe unavyoona, je, Zuchu amekosea kuwa na Diamond?
Huwezi kusema amekosea, lakini kama tutaendelea kuchekea hivi atakuwa anaingia kwenye makosa au kukosea. Lakini kama litafanyika taratibu atapata ndoa, basi huwezi kusema amekosea, kwa sababu kila mtu ataenda mahali ambapo yeye mwenyewe anapapenda, anapahitaji, ambapo atapata furaha, na ndio tunachotakiwa, tuingie kwenye ndoa na watu ambao watatufanya tuwe na furaha, tuishi vizuri, sio kero kero, kesho kesho kutwa migogoro manini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba amekosea, lakini kama hajafuata taratibu basi atakuwa amekosea. Na mimi nimekuja, lengo kubwa ni hilo, kama taratibu haifuatwi, wanaachana, na kuhakikishia mimi wanaachana.
Diamond anakuangalia huu muda. Kabla hujamfikia physically, nataka tufunge hapa mjadala kwa neno moja ambalo unaweza kumwambia sasa hivi.
Aje aoe. Aje aoe, na sisi hatutaki masiara wala kutukanika kwenye ukoo wetu. Tunachohitaji yule bwana aje akutane na familia, familia yenyewe ikiwepo ni mimi, afate taratibu, anione hapa. Nafikiri mimi hata akitaka leo anaoa. Hata akitaka leo sasa hivi anaoa, kwa sababu mimi ndo nipo, mimi ndo mtu wa mwisho hapa. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote. Ninachomuomba aoe. Hawezi kuoa, wameachana. Namuhakikishia wameachana.
Uko siku ngapi?
Mimi nipo mpaka hii swala liishe. Nafikiri hata kama likizo yangu itaisha bado nitaomba ili swala mpaka liishe, na nina uhakika ndani ya likizo yangu itakuwa limekamilika, kwa sababu sitokaa muda mrefu eti kusema nitacheka cheka naye. Nimemwambia tu baada ya muda fulani awe tayari amekamilisha vitu vyote, ameoa. Ikishindikana ndani ya huo muda nitamchukua binti tena, sio atabaki huku, naenda naye Unguja kabisa, ataenda kuanza moja Unguja. Kama ni biashara, kama ni kufanya kazi, ataenda kufanyia kule Unguja na atakuwa anaishi kule. Kwa hiyo yote atakayekuwa anamtaka Bi Zuhura, basi atafuata taratibu, atakuja kule, atakuja kumfuata.
Unaenda naye kule vipi huko ofisini?
Nafikiri swala la kiofisi sasa, hilo ni swala ambalo tutaangalia sasa mikataba yake imekaaje. Nafikiri Unguja hapo sio mbali, ni swala la nusu saa tu kutoka Unguja kufika Dar es Salaam. Ana uwezo wa kuja na kuondoka kufanya kazi zake na kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo Unguja sio mbali kihivyo, ni nusu saa tu, unaenda unarudi, unaenda unarudi, yaani unaweza ukaenda mara kibao na ukarudi mara kibao Unguja. Kwa hiyo nafikiri kama atashindwa kufuata taratibu, tunavunja huu mkataba ambao wao wameuweka wa kishetani. Mimi naomba niuite wa kishetani kwa sababu unamkiuka Mungu. Huu tutauvunja, tubaki na ile mikataba ya kikazi, alafu tutajua nayo tunaisolve vipi.
Bwana, mimi nikutakie utatuzi mwema, na punde tutakukaribisha ili swala, naomba ututafute ili tuwarejeshee mrejesho, watu wawe na kimwemwe chao kiwe kimekata.
Hamna shida, hamna shida. Nafikiri ndo niko kwenye mchakato, sababu kitoka hapa tu naenda kukutana na mama hapo. Nafikiri taratibu zote zitaanza za kuwasiliana na huyo bwana. Sijajua kama atakuwepo, basi tuwasiliane naye aje hapa nyumbani, alafu Tutajua ni jambo gani lingine ambalo litaendelea. Tumsikilize kwanza na yeye ana hoja gani. Inawezekana sisi tukasema bwana aoi, kumbe dada hataki kuolewa. Sasa kwanza tusikilize hoja yake nasemaje. Wewe bwana unatuambiaje hapo? Sisi ndo tumekwambia huyu binti anatakiwa aolewe. Wewe unaletaje hoja yako, unasemaje bwana? Unaoa au kama ulikuwa unataka kuoa binti amegoma, sasa sisi ndo watuambie. Sasa sisi tukishajua ndo tutajua tunalitatuaje, lakini nikuhakikishie kwamba ndoa itapita, isipopita binti anarudi Unguja.
Bwana uwe na siku njema.